Fadlu kazi yake ni kuimarisha timu, sio kujenga tena.
Mm.
Usajili wa Simba ni wa kuimarisha timu kwa sababu wamesajili mapungufu na coach kahusika kwa 80%.
Mm. Mm.
Kwa maana yake usajili wake uwe wa kuimarisha timu, kuangalia tactical requirements.
Mm.
Sasa kama technical and tactical requirements uangalie. Sasa katika maeneo hayo ni kwamba katika wachezaji hata kama wako sita, basi upate quality iliyoondoka. Mbaya zaidi kama unasajili mchezaji afanane na quality iliyoondoka. Mimi niliwahi kusema na nilisema kwa sababu tu, sio kwa maana wachezaji waliopo wana kiwango. Nilisema Simba kumtegemea Mohamed Hussein na Kapombe ni anguko lingine.
Kapombe. Mm.
Leteni watu bora zaidi yao, si kwamba wale si bora.
Ni bora
Bora, leteni basi bora zaidi yao.
ili wapate ushindani.
Lakini wamefanya sajili nyingi, wale wameshindwa kuwatoa. Tafsiri yake sajili zao zilikuwa zina shabaha nzuri. Sio kwamba wale wachezaji sio bora, leteni wachezaji bora kushinda wao. Ili ni anguko. Kama unakuwa na wachezaji hao unawaletea watu wao washindwa kuwabita, tafsiri yake ni kwamba umeshindwa kusajili vizuri. Sasa kama hilo eneo ulilolitaja Teddy, wameleta idadi ya watu bora pengine na wakaboresha na wakawa na ubora huo, faida kwa timu.
Mm.
Lakini kama unaleta watu na quality ndogo, wanarudi kule kule walikotoka. Yaani kwenda kubeba mbaazi na gunia bovu, zitavuja tu. Wakijichanganya wataenda kubeba mbaazi na gunia bovu, zitavuja.
Mm.
Sasa ni kitu ambacho nadhani wao pia kama timu wakiangalia, lakini kiukweli usajili wao haunitii shaka sana kuona wachezaji wazoefu sana, maana yake mnataka ubora wa ushindani.
Mm.